Kaunti ya Nyeri imekuwa mwenyeji wa Rais William Ruto leo, aliyekuwa katika ziara ya kuimarisha chama tawala cha UDA. Alifungua afisi za chama hicho eneo la Ruringu.
We are going to announce the timetable for the elections in December so that we can build the party as an institution of governance. And we want to make sure that the leadership of the party is determined by the membership of the party.
Rais ambaye ndiye kiongozi wa chama amesema wako mbioni kuhakikisha chama hicho kina afisi katika kaunti zote 47, hatua anayosema kando na kuimarisha shughuli za chama mashinani, pia itasaidia serikali kuwajibikia wananchi waliochagua serikali hiyo.
The only thing that can sustain the continuity of a government is a strong party. Na ndio tunauliza Wakenya wote wa ng'ongo zote za Kenya to join chama ambayo ni ya kimataifa, chama ya kitaifa cha UDA.
Mimi nataka kuhakikishia tunaenda kujenga UDA iwe chama kubwa kabisa. Ikifika 2027, rais, wewe ni kuweka picha yako kwa ballot na unarudi State House unakaa, wewe unapita unaenda asubuhi kabisa.
Tunataka kuhakikisha ya kwamba chama ni institution ya governance, na ili iwe institution ya governance lazima tuipange vizuri na wenye chama waamue ni nani wataongoza chama yao.
Rais baadaye alihudhuria ibada ya kutoa shukran ya katibu katika Wizara ya Nishati Alex Wachira.
And Your Excellency, you paired me with a very good man. I want to assure you that we'll do our best and we shall not fail you.
Ukiwa na Alex, Your Excellency, you have the best. Kwa sababu wafanyikazi wa Nyeri ni wale wanaenda straight kama unavyopenda. Sisi hatutakuwa kwa hiyo mambo matatu.
Alex atafanya kazi Northeastern, ataenda Coast, ataenda Western, ataenda Nyanza, ataenda Rift Valley, atakuwa hapa Central, because we want to serve in the manner in which you elected us.
Ziara hii inajiri majuma machache tu baada ya rais kuzuru eneo la Mlima Kenya.
Sisi rais hatutaki ugomvi, na tumeuliza viongozi ya Kericho and Meru and Kiambu, stop squabbles.
Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.